Klabu ya Simba wamerudi kwenye mpango wao wa kuhakikisha mshambuliaji Jean Marc Makusu ambaye ni raia wa Kongo. Nyota huyo kwa sasa anacheza klabu ya Haija FC ya nchini Saudi Arabia na ni mmoja kati ya wachezaji tegemeo katika timu hiyo inayoshiriki ligi kuu daraja la kwanza nchini humo. Hapo mwanzoni walituma ofa kuweza kumhitaji mchezaji huyu na walikuwa katika mipango ile ya kuweza kukamilisha mchezaji huyu anatua katika klabu hiyo ya Simba. Lakini kuna vitu vilienda ndivyo sivyo kwa kusababisha dili lisiweze kukamilika. Mpango uliokuwa umepangwa haukwenda sawa. Basi wameona hivi sasa ni wakati mzuri kwa kuwa msimu umekamilika na sasa wachezaji baadhi ikiwemo mchezaji huyu msimu wake unapoenda kukamilika, basi imeona ni wakati mzuri wa kuweza kumchukua kwa sababu mchezaji huyu mkataba wake unakamilika Juni tarehe 30, 2024 na baada ya hapo atakuwa ni mchezaji huru. Na hadi hivi sasa klabu yake ya Al Khas bado hawana mpango wa kuweza kumuongezea mkataba. Hakuna mazungumzo yote ambayo tayari yameshafanyika. Kwa hivyo wanatazamia mchezaji huyu kuweza kumshusha ndani ya klabu ya Simba, mambo yatakuwa vizuri kwa sababu wameamua kuwa serious kutokana na hapo mwanzo dili liliweza kushindikana. Kwa hivyo wameamua kulivalia njuga ili kusudi dili hili liweze kukamilika mapema. Jean Marc Makusu Mundele alizaliwa tarehe 27 Machi 1992. Hii ni kutoka katika taarifa kutoka katika soko la mauzo la dunia, World Market Transfer. Bwana, taarifa hizi zinadai kwamba ana miaka 32 na alizaliwa katika eneo la Kinshasa huko Kongo. Ni mshambuliaji kama nilivyokujuza, ambapo walijaribu kuzungumza na meneja wake ambaye meneja wake ni Blosoka Management ndio wanaomsimamia. Basi waliambiwa kwamba mchezaji huyu ni kweli mkataba unatamatika na ofa ndio hiyo waliotuma Simba, na hivyo basi management iliweza kuruhusu na kusema kuwa wapo tayari kumtoa endapo Simba itafikia kile kiasi ambacho wa mchezaji huyu anakihitaji au management nzima kwa ujumla inamhitaji. Mchezaji huyu ana rekodi nzuri sana kwa sababu kacheza katika timu nyingi. Amecheza katika timu ya Bel O Kinshasa huko, kacheza katika Standard League, kacheza katika timu ya Uji Pest FC, kacheza pia katika Standard League na kacheza MC Olani mwaka 2015, pia karudi tena Standard Liege huko 2015. Pia amecheza katika klabu ya AS Vita mwaka 2015 na 2016 akacheza DC Motema Mapembe ya huko Kongo. Pia alicheza Misri Wadi Degla 2017, akarudi 2018 AS Vita. Pia amecheza katika klabu ya Orlando Pirates mwaka 2020, alafu baadaye 2021 akarudi AS Vita Kongo. Ndipo akaenda akarudi pia Motema Mapembe 2021. Alafu then 2022 alicheza katika klabu ya Saint Eloi huko Kongo, huko Lupopo alicheza katika timu hiyo. Baadaye akaenda Januari 28 katika klabu ya Hajel. Na sasa Agosti 3, 2023 alijiunga katika klabu ya Al Quoz Sport Club kama mchezaji huru na mkataba wake unakamilika Juni 30. Hapo pia atakuwa mchezaji huru ambapo timu yote itaweza kumhitaji, na klabu ya Simba tayari imeshaweka kila kitu sawa ili kusudi kuweza kumng'oa aweze kuitumikia katika klabu ya Simba muda wote. Kwa hivyo tutegemee mchezaji huyu anaweza katangazwa kutokana na lile dili kulishughulikia rasmi.